Tunaiweka mahali. So ilipofika wakati umefika wa kununua uwanja, ilitusaidia sana, lakini pia ikatusaidia hata katika ujenzi na michango ya waumini.
Lakini sawa na michango ya waumini. Mchungaji, hapa tunaona ni mtaani, ni sehemu ambapo kuna wakazi wanaishi. Naamini kabisa kuna changamoto mbili tatu za kanisa mpaka kuwepo hapa, mpaka kusimama kama hivi tunavyoiona. Changamoto labda changamoto gani ambazo mlizopitia?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa ajili ya jamii yangu inayonizunguka, majirani. Kama nilivyosema, Mungu ni mpatanishi.
Mungu ni mpatanishi.
Mungu ni mpatanishi.
Na hakika hakuna lililoshindikana.
Hakuna linaloshindikana, na inaweza katokea kupishana hapa na pale, lakini tunajitahidi sana, tunajitahidi sana tuishi na jamii kwa amani, na hata kama ikitokea changamoto yoyote, basi kama watu wa Mungu, hata ikitokea tukaishi tumeonewa, sisi tunashuka chini, tunaomba msamaha, tunaendelea na amani na majirani zetu.
Sawa, mnaomba msamaha, mnaendelea na hiyo na amani na majirani zenu. Lakini mchungaji, kwa niaba ya wachungaji wote, labda tungependa kusikia neno lako kuhusiana na mwaka huu. Huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu nchini Tanzania 2025, uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Nini neno lako kuhusiana na neno amani? Kwa sababu tumeambiwa baadhi ya nchi imeona nchi yetu ni kama kioo vile, wanapenda jinsi ambavyo tunavyoishi, jinsi ambavyo nchi yetu inavyoendeshwa. Nini neno lako labda?
Hili ndilo kilio cha viongozi wa kiroho asilimia kubwa, na nafikiri viongozi wa kiroho siku ya leo wana matamko mbalimbali, kila kanisa itatoa, lakini neno ambalo naweza nikasema kwamba tunahitaji uchaguzi uwe wa amani, uwe wa huru, uwe wa haki. Watanzania wote au wote ni Watanzania, ni nchi yetu wote, na kila mtu ambaye anafikiri ana kipawa cha uongozi apewe nafasi, apewe nafasi. Lakini pia tunaombea vyombo vilivyopewa dhamana ya kusimamia uchaguzi, tunaomba vitende haki kwa ajili ya kudumisha amani na utulivu, na nchi yetu iendelee kuwa ya amani na kuwa kioo kwa mataifa mengine ya jirani.
Sawa, leo tarehe 20, lakini tunasikia kuwa tarehe 24 ni siku ambayo moja ya kiongozi nchini Tanzania, kiongozi wa upinzani ambaye sasa hivi amewekwa ndani kwa kesi ya uhaini kwa mujibu wa chombo husika kinavyosema, ndo anaingia mahakamani rasmi. Nini neno lako labda kuhusiana na vyombo husika kwa kiongozi kama huyo ambaye naye ana taswira kubwa kwa jamii?
Kama ambavyo pia tumefanya maombi hapa tukiombea jambo hilo, nikimwomba pia mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kwamba alitangaza kwamba tunahitaji kuwa na siasa za masikilizano, za kustahiana, za kuvumiliana na kadhalika. Ningemwomba sana mama yangu mpendwa, ninajua na mamlaka hiyo, alikuwepo kiongozi wa upinzani wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe, alituhumiwa kwa kesi fulani ya ugaidi. Tunaona mama bila shaka aliingilia kati, alisaidia na alibusara ilitumika.
Busara itumike
Naamini hata hili Tanzania kuna watu wenye akili, kwa tunaamini ingawa tuingilii mambo ya mamlaka iliyowekwa na utaratibu na sheria za nchi, tunaiachia mahakama, lakini tunajaribu kuomba kwamba Watanzania wana uelewa mkubwa sana kwa chochote kinachofanyika, haki na kukandamizwa, watu wanaelewa.
mamlaka ya
Kwa hiyo tungependa kwamba mimi binafsi ningependa mama yangu, ninampenda sana, angetumia busara kubwa, kwa sababu huyu ni kiongozi mkubwa Tundu Lissu, ana wafuasi wengi, na tumeona hata makamu wake wa rais ametoa matamko kwamba tarehe ngapi ataenda, wataka wote uende pale. Tumeona kamanda na Mlilo amesema kitatokea vitu fulani. Unajua sasa vinapotokea vitu kama hivyo, vurugu inapotokea, amani inatoweka, na hiyo wakulaumiwa atalaumiwa rais. Sasa haya ni matendo ambayo yanataka kumchafua mama yetu aliyefanya kazi vizuri na amejaa busara na hekima. Ninaomba